Katika tukio hili muhimu la kujadili ripoti ya uchambuzi wa nyaraka za kisera za baadhi ya vyama vya siasa. Aidha, nichukue nafasi hii kutambua na kupongeza washirika wa demokrasia na watetezi wa haki za wanawake, hususan ubalozi wa Uswizi na ubalozi wa Marekani nchini kwa kusaidia kuunga juhudi za serikali kuwezesha mchakato ya upatikanaji wa haki za kisiasa za makundi maalum. Nimeambiwa na waandaaji kuwa mradi huu ni wa miezi 15 unaodhaminiwa na ubalozi wa Uswizi, ambao kwa mradi huu wanashirikiana na ubalozi wa Marekani. Mradi unalenga katika kukuza michakato ya kisiasa na uchaguzi, hususan ushiriki wa wanawake katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Mradi huu unatambua kiwango kidogo cha ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi na kutambua kuwa vyama vina nafasi kubwa kuhakikisha wanawake wanapata siti katika meza za maamuzi. Naomba nitambue mchango mkubwa wa wanawake nchini katika nyanja mbalimbali na niseme kuwa wanawake ni mtaji mkubwa katika vyama vya siasa kwa wingi wao na hamasa yao katika kusimamia shughuli za vyama vyao vya siasa nyakati zote na hususan nyakati za uchaguzi. Lakini ushiriki wao katika meza za maamuzi bado ni ndogo sana ikilinganishwa na kiwango kilichowekwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na mapendekezo yaliyotolewa katika Sheria ya Vyama vya Siasa toleo la 2019 lililoagiza vyama kuzingatia misingi ya jinsia katika muundo na mifumo ya uendeshaji wa vyama. Wageni waalikwa, ikumbukwe kuwa vyama vya siasa ndio taasisi zenye fursa ya kisheria kutoa viongozi wa kisiasa, hivyo ni muhimu kuwa misingi na taratibu zinazozingatia haki sawa kwa makundi mbalimbali ya jamii katika nafasi za uongozi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki kwa raia yeyote wa Tanzania kuanzia umri wa miaka 21 kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Sheria ya vyama vya siasa pia inatoa haki na makundi mbalimbali katika jamii kushiriki katika shughuli za kisiasa. Vyama vya siasa vimekuwa vikisajiliwa na kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majukumu hayo ni pamoja na kutafuta wanachama zaidi kwa kunadi sera zao, kushindana katika chaguzi kwa lengo la kushika dola katika serikali kuu au serikali za mitaa, kusimamia utekelezaji wa sera na ilani za uchaguzi wa chama kilichoshinda uchaguzi na kadhalika. Mpaka sasa katika orodha tulionayo kuna vyama vya siasa 19 vyenye usajili kamili ambavyo kisheria vina haki ya kushiriki katika uchaguzi wa dola na vimekuwa vikifanya hivyo wakati wa uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa unapofanyika. Pia tunatambua kuwa ushiriki wa wanawake kwenye siasa na uongozi umekuwa ukipiga hatua mwaka hadi mwaka, ingawa wataalamu wanasema idadi ya viongozi wanawake wa kuchaguliwa majimboni bado haijafikia matarajio. Lakini idadi ya wanawake katika vyombo vya juu vya maamuzi ndani ya vyama kama kamati kuu, halmashauri kuu na mikutano mikuu ya vyama pia bado ni ndogo sana. Hivyo basi tuna nafasi kubwa kama vyama vya siasa na wadau kuboresha mapungufu hayo katika uongozi ili kuwa na jamii iliyo na usawa katika kufanya maamuzi. Ofisi ya Msajili wa vyama vya siasa kama mlezi, ni wajibu wetu kuvishauri vyama vya siasa pale inapostahili, pamoja na kusimamia misingi ya demokrasia, pia kuvikumbusha usawa, kuzingatia usawa wa jinsia na ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi. Nimesema hivyo kwa sababu wote tunajua huo ndio msingi mkuu wa demokrasia, au ni msingi mojawapo wa demokrasia. Demokrasia kweli ni ile inayotoa fursa sawa za ushiriki kwa makundi yote katika jamii. Nimeambiwa warsha hii ni kwa ajili ya kujadili ripoti ya wanasema ombwe au mapengo ya kijinsia yaliyopo kwenye mifumo na miundo ya vyama vya siasa.
Kwa vyama vitano: ACT Wazalendo, CCM, Chadema, CUF na NCCR Mageuzi. Hapa nasema hivi kwa sababu niko kwenye forum ya TCD, lakini nadhani hii inakata cross kwenye vyama vyote vya siasa. Nitumie nafasi hii kama mlezi wa vyama vya siasa kuwashauri vyama vya siasa kuitafakari vizuri hii ripoti na kuyafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa kwenye ripoti hiyo.
Watanzania hao zaidi ya milioni 61, idadi ya wanawake inazidi idadi ya wanaume kwa watu kama milioni 1,600,000. Kwa hiyo tuna wanawake wengi zaidi, na ukichukua wapiga kura ambao ni watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, idadi yao ni sawa na 51% ya Watanzania wote, kwamba 49% ya Watanzania wana umri chini ya miaka 18. Sasa tukichukua uwiano huu, ni wazi idadi ya wapiga kura kama wote ambao watajiandikisha wenye sifa ya kuwa wapiga kura, idadi ya wanawake itakuwa 830,000 kuzidi idadi ya wanaume. Kwa hiyo hata wapiga kura wengi ni wanawake. Lakini katika uongozi, katika uwakilishi, unakuta kwamba hatuna uwiano huo wa uwakilishi. Tunahitaji tuwe na uwakilishi mkubwa wa kina mama, lakini pia tuwe na mfumo wa demokrasia. Mfumo wa demokrasia maana yake kwamba wapiga kura wanachagua serikali wanayoitaka katika uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Haki za binadamu zinalindwa na watu wanajiona wako huru. Tanzania tunapiga piga hatua. Tunapiga piga hatua kwa sababu hivi sasa tuna rais mwanamke na alichaguliwa pamoja na marehemu alioenda mbele ya haki. Kwa hiyo sio kwamba ameingia tu hivi hivi, alipigiwa kura kwa pamoja na rais aliyopita. Tuna spika mwanamke, kwa hiyo na uwakilishi katika bunge, nadhani wanawake wanakuwa karibuni 37% hivi, tunakaribia 40% hatujafikia. Na katika nchi ulimwenguni sisi tunaonekana kwamba ni nchi ya 34 kati ya nchi 192 kwa uwakilishi wa wanawake ndani ya bunge.
Lengo la kufanya haya mapitio ni kutoa mapendekezo ambayo yatasaidia kuboresha ushiriki wa wanawake katika vyama, na sio tu kama wasindikizaji, lakini washiriki kama viongozi, waweze na wao kukaa kwenye meza za maamuzi. Kwa hiyo tumefanya mapitio haya kwa vyama vitano ambao ni members wa TCD, kwa maana ya kwamba tumefanya mapitio haya kwenye chama cha CCM, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Chadema na chama cha Wananchi CUF. Ni matumaini yetu kongamano letu hili pamoja na mapendekezo ambayo yatakuwa yametolewa na mtaalamu wetu aliyefanya haya mapitio, lakini kwa kuwa kuna viongozi wa vyama, viongozi wanawake ambao hii ndio ajenda yao, lakini pamoja na viongozi wa asasi za kiraia tutaweza kuboresha hii ripoti, lakini zaidi ni kuhakikisha kwamba tunatoa mapendekezo kwa ajili ya kuongeza ushiriki wa kina mama kama viongozi katika nafasi mbalimbali za maamuzi.